Nikuulize nani? Nimuulize nani? Kama mtu hivi, huwa unajitahidi kutokutukana? Huwa unaweka jitihada tusi usije katoka, unalinda mdomo, unajisikia tu matusi hayapo. Haleluya! Hatujitahidi kufunga mdomo kila saa, mkono wako uko hapa karibu na mdomo, usije nikatukana bure nikaonekana sijaokoka. Hapana, hatufanyi hizo jitihada. Yaani automatically hayo matusi yenyewe yalishaondolewa. Hatujitahidi. Nani hapa anajitahidi kutokunywa pombe? Yaani ukitembea barabarani ukiona bia, ngoja nijitahidi, huku naichungulia huko, ngoja nijitahidi kukimbia, maana uliniambia ikimbie dhambi. Kuna mtu anajitahidi kuikimbia bia? Yaani automatically hata kama ukipishana nayo hapa, yani wala haikusumbui. Ushakufa kwenye habari ya dhambi. Haleluya. Haya tutayaangalia kipindi kingine kinachokuja. Labda tu niseme ya kwamba niseme tafsiri nyingine kwa baada ya kumaliza ili andiko. Biblia inasema kwamba kwa njia ya imani tumeokolewa, kwa njia ya imani ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu. Ni kipawa cha Mungu. Wokovu ni kipawa, ni zawadi ya Mungu, wala si kwa matendo kwamba kuna siku ulitenda mambo mazuri ukampendeza Mungu ndio akakuokoa. Hapana. Mtu awaye yote asije akajisifu, maana sisi tu kazi yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuendelee nayo. Mungu alipomuumba mtu alimuumbia atende matendo mema, tuenende tukimpendeza Mungu. Ikatokea ile siku tuliyoisoma ile, shetani akamfundisha mtu matendo mabaya, na mtu akachagua somo jipya, akaona neno la Mungu lile hapana, akachagua somo jipya la mwalimu mwingine mwovu shetani, akaamua kutenda mabaya. Lakini ukweli Mungu alipotuumba, alituumba tutende matendo mema, hakutuumbia tutende matendo mabaya. Kwa hiyo baada ya kuokoka, elewa kwamba umerudi kwenye nafasi ambayo Mungu alikuumba. Umekuwa kwenye sura ya Mungu sasa, ili uishi ukitenda matendo mema. Amina. Ukitenda tena matendo mabaya, maana yake unarudi kumsaliti Mungu anayekupenda na kwenda kwa baba mbaya mwenye nia ya kukuua, kama tunavyowafuga kuku. Shetani ni mbaya. Unajua hata sisi kwa viumbe hawa sisi ni wabaya. Pale tunajipanga, tunawalisha, tunawapenda, hata na wenyewe sasa washatuzoea, wanatudandadanda hivi. Lakini sisi nia yetu ni nini? Yaani si wale tunawajengea banda lile lile tumegharimia, lakini lengo kubwa ya gharama hii yote akue tu. Akikuwa huyu hapa nitamchinja kijogoo huyu, pale majogoo yako mengi, huyu amchinje. Hawa matetea nitawaacha ili waendeleze kizazi, lakini hawa majogoo nyama tu, wenyewe hawajui. Wanatudandadanda, tunawawekea chakula, wanaona sisi marafiki. Shetani ndio anakufanikisha, atakupa utajiri, atakufanyia hivi, atakufanyia vile, lakini mwisho wa siku zote, mwisho wa mambo yote hayo lazima kunyonge tu kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo shetani si rafiki mzuri. Kabla sijakupa nafasi ya kuuliza maswali, basi hebu nikupe tafsiri hii ya wokovu nyingine. Kuokolewa au wokovu ni nini? Maana nyingine wokovu ni kuwa salama. Kuokoka ni kuwa salama. Kuokoka ni kuwa salama. Salama vipi? Ni kuwa salama kutokana na hali ya hatari. Kuokoka ni kuwa salama kutoka katika hali ya hatari iliyokuwa inamkabili mtu. Dhambi ni hali ya hatari kwa sababu ilikuwa inatupeleka kuangamia kwenye ziwa la moto. Lakini Yesu Kristo akatuokoa, ametupatia salama. Kuokoka ni ile hali ya kuwa salama, hali ya kuwa salama Ya kuangamia inayomkabili mtu. Jamani, hiyo tafsiri umeipata?
Amen.
Mtu akikuuliza kuokoka ndio nini, utashindwa kumjibu? Wangapi watashindwa kumjibu? Nirudie tena kwa wale ambao hawajaipata, maana mitihani inakuja. Kwenye darasa langu kuna mitihani. Nitakuuliza, nipe tafsiri mbili tu za wokovu kati ya zile ulizojifunza. Sawa? Kuokoka ni kuwa salama. Sisi tunajua salama. Kuokoka ni kuwa salama kutokana na hali ya hatari iliyokuwa inamkabili mtu. Ulikuwa unakabiliana na hali ya hatari, halafu ile hali ya hatari ikapita mbali, ukawa salama, wewe umeokoka. Tumejifunza dhambi zilikuwa zinatupeleka kwenye hukumu ya ziwa la moto, hiyo ni hatari. Lakini Yesu akatuokoa kwa neema, kwa njia ya imani kupitia damu yake, tukawa salama, tumeepukana na kuingia kwenye ziwa la moto. Sasa tuko salama. Biblia tumejifunza leo, tumeketishwa pamoja na Kristo Yesu, tuko salama kwa sababu tumeketi pamoja na Yesu. Amina. Sasa nisikupe tafsiri nyingi, zitakuchanganya. Hizo zinatosha, hizo zinatosha. Nimekupa ngapi leo? Mbili. Ya kwanza nasemaje? Mmoja asimame aseme, maana mmenong'ona. Karibu ndugu Alfa.
Wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu, kumwokoa mwanadamu.
Wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu ili aokolewe. Alafu nikasemaje tena? Tafsiri nyingine? Karibu.
Wokovu ni kuwa salama kutoka katika hatari.
Wokovu ni kuwa salama kutoka katika hali ya hatari iliyokuwa inamkabili mtu. Tutapata tafsiri zingine. Basi kwa kipindi hiki leo tuishie hapa. Niruhusu